Licha ya kinara wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga kuweza kusitisha maandamano ya siku ya kesho tarehe 26 ya nchi nzima, maandamano sasa hivi yameweza kuzuka na yametikisa barabara za Outer Ring Juja na zilizo karibu baada ya wakazi kuibua madai yafuatayo. Bonyeza alama ya like na usubscribe kabla niweze kukufahamisha yote yaliyoibuka. Hata hivyo, hali ya sasa katika eneo hilo la Juja ni kwamba waandamanaji hao wameziba barabara na hazipitiki, huku wenye magari wakitakiwa kutumia njia mbadala. Kulingana na aliyekuwa mgombea ubunge Ali Nur Mohamed, ameripoti kuwa wakazi na wafanyabiashara wenye hasira wamefunga barabara ya Outer Ring Juja na kwa sasa wanahusisha vita kati ya polisi karibu na Kiamaiko, Huruma, barabara ya Juja Allsops na mzunguko wa Kariobangi. Imedai kuwa chanzo cha mzozo ni kwamba polisi wanadaiwa kumpiga risasi mmoja wao eneo la Kiamaiko, kumradhi, hivyo wanaandamana na kuziba barabara huku polisi wakiendelea kuwakabili kwa vita vikali. Haya hata hivyo yanajiri baada ya maandamano nchini humo kusitishwa, hata kama wanaoandamana huwa na mtazamo tofauti. Madereva wanaotumia barabara hizi wametakiwa kuwa macho kutokana na maandamano yanayoendelea sasa hivi, huku polisi wakiendelea kutuliza hali hiyo. Kama unavyotazama kwenye skrini yako, hiyo ni taarifa ya Ali Nur Mohamed. Nikinukuu aliandika hivi: "Angry residents and business people have closed Outer Ring Road and are currently engaging the police around Kiamaiko, Huruma, Juja Road, Allsops and Kariobangi roundabout. Of the cause of this conflict is police shot one of them at Kiamaiko. Kindly avoid Outer Ring the Road." Na hiyo ni taarifa rasmi iliyotoka kwake Ali Nur Mohamed kupitia mtandao wake wa kijamii wa Twitter. Na hisi utazidi kupitwa na mengi kama bado haujaweza kusubscribe na kulike video hii kwa taarifa zaidi tendeti.